Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, comment za watu zimekuwa ni nyingi sana baada ya Mama Dangote kumposti LJ akiwa na babake kitandani chumbani kwa babake.
LJ na babake Mondi Bin Laden.
Huyu hapa akasema wow, matwins kama matwins. Kuna saa kwamba huyu mtoto ana lenzi za macho nzuri mno. Kwa saa kwamba mama mtu ako wapi aise, kwamba mama mtu ako wapi aise, wanaulizia na watu kwamba mama mtu yuko wapi, ndo anayechukua hiyo video.
Wanauliza ndo anayepiga picha. Alafu alikuwa ameshachoka, alikuwa ameenda sehemu hata akatulia pembeni.
Huyu hapa anasema kwamba ndo anayechukua video, kwa sema akili nyingi kweli. Kwa sasa kwamba ndo anayechukua hiyo video akaweka moto. Kwa sasa kwamba akasimama pembeni anachukua video. Kwa watu wote wameamini kwamba mama mtu ndo anayechukua video.
Wanaamini yeye ndo anahusika kuchukua video nini, kupiga picha hapo pamoja.
Kwa sasa kwamba jamani, bado Hamisa tuna mwanae wanakuja lini humo ndani kutazama hizi katuni na baba lao? Sasa kwa Hamisa hapo sasa ndo pagumu.
Anaweza yeye huenda hata anakujaga kimya kimya. Leo sisi hatujui. Ukuta anakujaga afu anaondoka.
Huyu mwingine anasema kwamba Mungu anaweza kabisa, nasikia raha kwa sababu kwamba Mungu si ufanye jambo lao, hawa watu warudiane.
Sikwao. Kumbuka maombi yalikuwa ni ya kipindi Zari amefika. Watu, Mungu fungua neema katika milango hii. Watu hao warudiane.
Kwa sababu kwamba men wana machi sana, yani miaka inaendana kweli yani. Kwa sababu kwamba nope, mimi sitaki warudiane. Tanasha ako na peace bwana, waache wa co-parent ndo warudiane, halafu wakujipendekeza kwamba halafu wakujipendekeza warudiane na Diamond Platnumz. Huyu ana maana gani?
Waache tu waendelee ile co-parent.
Kwamba waache, okay, kwamba waache tu na co-parent yao tu okay.
Hakuna kurudiana yani, kwa sababu anasema Tanasha yuko na peace, ana amani ya moyo, ana amani ya yeye ndo anamsemea, lakini hatujui.
Okay.
Hatujui kama kweli ana amani ya moyo.
Huyu hapa anasema kwamba he, makubwa kwa Zari warudiane, kwa huyu warudiane, kwa Hamisa naye mtasema warudiane vile vile. Kwa sababu kwamba sijui Mwijaku yupo na hali gani aisee, kujipendekeza huku jamani, kuachana huko kwiyo. Kwa sababu kwamba Tanasha sisahau. Unajua kwamba Tanasha usisahau, unajua kupika chips alone. Anasema usijisumbue dada yetu. Anasema kwamba cheza kiwewe tu.
Kwa maana yake asijisumbue kupika au
Kwamba unajua kupika chips alone. So usijisumbue dada yetu. Kwa sababu kwamba ndio Nasibu na Nasibu Junior huyo bwana. Kwa sababu kwamba jamani, kwa sababu kwamba babu yake anaitwa nani?
babu yake Mzee Abduli Nyange.
Babu yake nani Nasibu?
Tunachanganya humo humo Abduli na Nyange.
Eti Mzee Abduli Nyange. Kwa sababu kwamba wow, that is nice of you. Umekomesha wengi sana mama. Kwa sababu kwamba hii familia haiepukiki. Kwa sababu kwamba nyie ndo Kardashian wetu, yani nawapenda mno. Kwa sababu kwamba Nyangema family, kwa sababu kwamba wamefanana da mashallah. Kwa sababu kwamba what about Dylan jamani? Kwa sababu kwamba mambo zenu, kwamba mambo ni zamu kwa zamu. Kwa sababu kwamba today marks exactly 5 years since a woman took a place away from me at my uncle wedding. She said I had eaten twice. Kwa sababu kwamba atalala wapi Tanasha? Jamani, wachambuzi wangu wa YouTube 2gether Online ficheni na hapa mambo ni moto. Huyu anaitwa Aisha Bakari.
Asante sana.
Sawa, nadhani uchambuzi tumesha kupatia. Huyu hapa akasema kwamba kitanda alicholala Zari the Boss Lady ndicho atakacholala.
Kitakachotumika.
So Aisha Bakari umekuja pako huku unaomba tukuchambulie mambo. Kwa sababu kwamba sasa Tanasha yuko wapi jamani? Tunataka kujua atalala wapi, maana alishatutangazia hatarudia matapishi.
Atalala hotelini. Au ataenda kwa Nandi. Ila alilala kwa Mondi, hakuna cha Nandi wala nani. Iko pale pale. Wewe unaona mabegi yako pale, afu ule muda ule ni usiku.
Mabegi yako pale alafu nauliza
Unajiuliza maswali yote ya nini?
Tanasha yuko pale.
Yuko pale kwa Mondi. Sasa tujue sasa kilichofuata ni nini?
Labda hapa cha kujiuliza ni kwamba walikuchukwichi.
Hapo ndo au mwenzake sema nimechoka, au akasema wewe mimi hapana, kuna hatari ya kupata mtoto mwingine tena, afu ukiangalia hivi Mimi sitaki kuzaa mapema tena.
Na Tanasha ambapo anasemaga yeye aga yuko busy kweli, hata mzunguko wa menstruation cycle yake hata hajui.
Hajui, anajisahau. Anakosema da kitu kama vile maana yake yani yeye ukiona mtu hivyo yeye alikuwa anafanya tu kazi zake.
Unaweza kashangaa wanavunja amri wakifika kule ndi
Alafu inakuwa kama ya Zari na Mondi kwa Tifa, baada ya Tifa tu bado kadogo di Nillan. Kwa hiyo inakuwa hivyo hivyo.
Sasa kwamba my best couple ever, just pray God waje kuonana, waje kuoana. Anasema wana mache sana. Kwa sababu kwamba kumekucha, kwa sababu kwamba Dylan naye vipi, kwani si damu ya mzee Nyange hii? Au kozi kapewa jina la Abduli. Kwa vile kapewa jina la Abduli, manake ataenda kwenye familia ya Abduli.
Kapewa jina la Abduli. Ataenda kwa mzee Abduli.
Sisi tunataka familia ya Nyange tu.
Kwa maana yake wale wakina wengine ambao wana jina la Abduli. Kwa Abduli ataenda kwa mzee Abduli pia kule.
Haya ni watu wana mawazo ya kufikirika.
Watu wanafikiria mbali.
Kwa sababu kwamba mtoto kasuka msuko bwana, umenyoka kweli kweli. Kwa sababu kwamba where is Dylan? Hope Dylan will join them. Rejection is bad for that child. Poor Dylan. Kwa sababu kwamba jamani, Tanasha ni noma. Yaani huyu dada hanaga kiki za kijenga, habari ya makamera ya poti wala nini hataki. Angekuwa shogangu, we angehangaika mpaka basi, wakati hana
Nini tena?
Sijui. Lakini anasema kwamba Zari the Boss Lady.
Angekuwa Tanasha ana kiki za anasema Tanasha ana kiki za kijinga kwamba yeye kafika Bongo na hakutaka makamera, hakutaka manini, hakutoa hata taarifa kwamba anakuja Bongo, lakini sisi tulizinyapia nyapia, tukazisikia sikia, tukasema kumbe tena kuna mtoto anakuja.
FBI.
Kweli anakuja bana. Kwa maana yake yeye hakutoa taarifa, lakini angetoa taarifa wangempokea tukawa wengi sana pale, lakini walikuwepo wengi.
Hakutoa taarifa.
Walikuwepo.
Umeingia saa kwamba zamu ya misa ikifika, mniamshe. Kwa sababu kwamba anasemaje? Anasema kwamba ni moto, lakini pia kama una mtoto anayesoma international school, na wewe unatangaza kwa sababu kwamba leo ni mwendo wa fu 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 fu. Huyu ameandika matusi. Kwa sababu kwamba huyo mwanao huyu ametukana. Kwa sababu kwamba kwa kweli nina furaha sana, Mwenyezi Mungu awalinde. Kwa sababu kwamba huyo mtoto ni sura baba yake haki. Wacheni niseme ukweli, pole jamani, lakini wacheni niseme ukweli, huyu mtoto kafanana mno na babake. Kwa sababu kwamba kwa milioni 3 yako unapata kiwanja tena kizuri tu Kigamboni.
Tangaza biashara.
Unasema kwamba huyu mama ni mnafiki, atakufa vibaya huyu. Nani tena huyu jamani?
Mama Dangote au
Sijui. Waza kwamba wamefanana vibaya na wamefanana vibaya mno, mashallah. Kwa sababu kwamba huyu naye mwisho wa siku kwamba mwisho wa siku tutaambiwa ni mtoto wa Dudubaya, maana hii dunia inaenda kazi kweli kweli. Sandra, kwa sababu kwamba umesikia wababa kwamba wababa watoto sio wababa wa, kwamba umesikia wababa watoto sio wababa wa Sanemu. Hey, sijui ndo ameandika nini. Tumesikia wababa watoto sio wababa wa Sanemu. Bwana, weka comment yako hapo chini, tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.
Nielewa.
Chao.